Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amesema uhusiano baina ya Tanzania na Oman ni uhusiano wa kindugu na sio kirafiki. Rais Magufuli ameyasema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati alipoupokea ujumbe wa Mfalme wa Oman ukiongozwa na Waziri wa Mafuta na Gesi wa Oman.
Tanzania na Oman ni ndugu, sio marafiki tu, ni ndugu, kwa sababu historically inajulikana, na ndio maana nimeweza kupongeza sana ziara hii ya waziri kutoka Oman kuja kutembelea Tanzania kwa siku 10, kwa sababu amekaa Zanzibar siku 5 na baadaye hapa siku 5. Wamekuja na meli ambapo ina watu zaidi ya 300. Meli yenyewe ina jina linaishia Dar es Salaam, kwa sababu kuna salamu kule mwishoni. Kwa hiyo inaonekana ni history ya Dar es Salaam na Tanzania bado iko pale. Lakini nimeshukuru sana kwamba katika misheni yao waliotumwa na mfalme wanakuja pia kuangalia swala la uwekezaji hasa katika masuala ya viwanda, na wamesema kesho mnaenda kesho wanaenda Bagamoyo kwa ajili ya kuanza sasa mikakati ya kujenga kiwanda kikubwa cha mbolea, kujenga viwanda vingine pale na kupromoti bandari ya pale kwa ajili ya kufanya biashara wakishirikiana na Wachina. Lakini pia wana share kwenye kiwanda cha Dodoma cha nyama ambapo wana produce karibu tani 8. Wanasema nyama za Tanzania zinapendwa mno. Inapofika leo nyama ya Tanzania, kesho yake haipo. Kwa hiyo tumemwambia aendelee kupromoti kiwanda kile wakipanue zaidi, kwa sababu kwa bahati nzuri sisi ng'ombe tunao wengi sana, na hii itasaidia ile nyama kwenda kuwanufaisha ndugu zetu. Lakini Oman ni wana mafuta pamoja na gesi. Kwa hiyo wana ethane, wana methane, na sisi tuna gesi. Lakini pia kuna traces za mafuta. Tumezungumza naye waziri wa madini na mafuta kule, amesema atatuma wataalamu wake waje wasaidiane na wataalamu wa Wizara ya Nishati kwa ajili ya kuangalia zile traces zote za mafuta tulizonazo, na hasa baada ya kupatikana mafuta kule Hoima ambayo yataletwa mpaka Tanga kwenye maeneo ya mbuga za Wembere pamoja na Lake Eyasi, Ziwa Eyasi pamoja na sehemu ya Lake Tanganyika tuna traces za mafuta. Kwa hiyo nina uhakika watatusaidia wenzetu katika namna ya kumove. Lakini wamesema pia gesi ile watataka kuitumia kwa ajili ya kupata umeme. Sisi tumewaambia uwanja upo. Lakini pia wamesema kuja kuinvest kwenye masuala ya kilimo. Watanzania almost 75% wanategemea kilimo. Na tuna eneo kubwa tu la ardhi ambayo ni very fertile. Hili nalo wamesema watakuja pamoja na viwanda.
Aidha, Rais Magufuli amemuomba Mfalme wa Oman kujenga kitu chochote chenye jina la mfalme ili historia ya Oman na Tanzania iendelee kudumu.
Nimemwomba mfalme hasa baada ya kutupa zawadi ya visima kati ya 50 na 100 ambavyo vitachimbwa kwenye maeneo ya mashule katika kusaidia swala la maji, kwa sababu swala la maji ni swala muhimu kwa maendeleo ya Watanzania. Nimemshukuru sana mfalme kwa moyo wake wa upendo. Lakini nimemwomba afikishe salamu kwa mfalme kwamba kwa sababu Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi kwa sasa hivi, ningependa kitu fulani kijengwe pale Dodoma kwenye makao makuu chenye jina la mfalme wa Oman. Na walikuwa wanauliza hapa kitu gani tunataka, nikasema nisimchagulie mfalme, nikimchagulia kitu nitakuwa nimefanya vibaya. Lakini nikawa nasema hata kama linajengwa barabara moja nzuri lenye hadhi ya mfalme, au ikajengwa ring road, au likajengwa daraja, kikajengwa kitu chochote, ili historia ya Oman na Tanzania iendelee kuwepo. Kwa ujumla hawa ni ndugu zetu, umeona wanazungumza Kiswahili, Kiswahili kizuri kabisa. Kwa hiyo nikawaambia jamani, msituangushe, sisi ni ndugu zenu, msitutupe. Lakini bahati nzuri wamekuja na waziri wa uwekezaji na naibu waziri wa Utalii. Nimeambia utalii hapa ndio penyewe. Tanzania ni nchi ya pili duniani baada ya Brazil kwa kuwa na vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo tunaweza pakawepo na mashirikiano mazuri kati ya Oman, wanaokuja pale wanakuja moja kwa moja Tanzania na kadhalika. Na hili nalo wamesema watalibeba. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana ziara yao, nimefurahi. Nilimtuma jana makamu wa rais kwenda kuniwakilisha kule, na bahati nzuri makamu wa rais wa jomba zake wako Oman. Kwa hiyo alikuwa nyumbani. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana, asanteni sana, na mfikishe shukrani za Watanzania wote kwa mfalme na wananchi wote wa Oman kwamba sisi ni ndugu zetu. Tunaipenda Oman na tunawapenda sana wananchi wa Oman.
Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Mafuta na Gesi wa Oman, Mheshimiwa Dr. Mohamed Hamad Al Rum amesema wanaelekea Bagamoyo kuangalia maeneo ya kuwekeza kwa ajili ya kujenga viwanda.
Kesho sisi tunakwenda Bagamoyo kutizama wapi tunaweza kujenga viwanda Bagamoyo, na vile vile sisi tuko tayari kujenga viwanda vinavyohitajia gesi, na sasa hivi alhamdulillah nyinyi mnayo gesi. Tumezungumzia zaidi vile vile mambo ya umeme, viwanda vya umeme, sio Bagamoyo basi Tanzania yote. Kwa hiyo ziko fursa nyingi za kuinvest Tanzania, na sisi Bwana Rais ametupa maneno yake ya kutusupport, na yeye atatuonesha vipi Tanzania imekuwa tayari sasa hivi kufanya vitu vingi ili ku create opportunities za watu, kuwajengea watu kazi, wafanye kazi. Kwa hivyo kwa hakika nimefurahi sana maneno niliyosikia kwa Bwana Rais.
Aidha, Mheshimiwa Rum amesema baadhi ya mambo waliozungumza na Rais Magufuli ni pamoja na kuhakikisha Oman na Tanzania zinaendelea kudumisha undugu wao.
Kwanza tumezungumzia salamu tulioleta kutoka Oman, na salamu ya kupendana, na salamu ya salama, na salamu ya udugu baina ya watu wa Tanzania na watu wa Oman. Sisi watu tumeishi pamoja na tutaendelea kuishi pamoja, tuna historia moja. Tumezungumzia sana mambo haya. Halafu vile vile tumezungumzia mambo ya economy, mambo ya investment, project tulikuwa nazo hapa kama Bagamoyo, na Mheshimiwa Rais ametupa fikra nyingi, ametupa project nyingi tuzungumzie na tufikirie siku za mbele, na tumefurahi sana kama ziko fursa, ziko chance za kufanya vitu vingi Tanzania hapa, na inshallah tukirejea kwetu tutachukua zote hizi idea alizotupa Bwana Rais, tutazungumza na watu waliosikia mambo haya, na vile vile tumezungumzia mambo ya vipi kufanya urafiki wetu mkubwa zaidi kuliko zamani, ya mambo ya kusaidiana. Bwana Rais katuofa kutuletea expert waliotoka Tanzania waje Oman, na sisi tuko tayari kuleta watu wetu hapa kuzungumzia mambo ya petrol, mambo ya mafuta, mambo ya gas. Na nikitoka sasa hivi nitazungumza na waziri wenu aliosikia mambo ya gas, tutazungumzia zaidi mambo haya.